Mnamo miaka ijayo mataifa mbalimbali duniani yanaanza kushindana kwenda kufanya safari ya kuelekea mwezini, na moja kati ya haya mataifa lilikuwa ni taifa la nchini Korea. Lakini leo baada ya kuweza kuwatuma wanasayansi wao mwezini, e bwana, safari yao kuweza kukamilika baada ya kifaa chao kuweza kulipuka kabla ya kufika mwezini. Lakini miaka 5 baada ya kuweza kupita, wanafanikiwa tena kuwatuma wanasayansi watatu kuelekea mwezini, na hata leo hii wanasayansi wawili wakapelekea kuweza kupoteza maisha. Hapa akawa amebakia mtu mmoja ambaye licha ya kuweza kufanikiwa kuweka bendera mwezini, lakini hapa kipengele kikaja ni jinsi gani ambavyo mtu huyu anaweza akarudi nyumbani. Hivyo hapa ikabidi waweze kumuita injinia ambaye aliyeweza kuhusika kwenye mission ya miaka 5 iliyoweza kupita ili aje kuwasaidia kufanya kazi ya kuweza kumrudisha mwanasayansi huyu aliyekwama mwezini. Bwana, jambo hili litaweza kufanikiwa? Mimi hapa najua kitasa kinakwenda kwa jina la The Moon. Sasa hapa chuma kinaanza mnamo mwaka 2029. Hapa e bwana, tunapata hadithi fupi inayosema ya kwamba miaka 5 iliyoweza kupita Korea iliweza kuwatuma wanasayansi wake mwezini, lakini hii mission haikuweza kufanikiwa na kupelekea vifo vya wanasayansi watatu. Hivyo kwa sasa taifa hili likaonekana kama vile ni failure katika jambo hili la sayansi la kuwapeleka watu wao mwezini. Lakini leo taifa la Korea likajaribu tena kuweza kutengeneza space nyingine ili liweze kuwatuma tena wanasayansi mwezini. Hivyo leo likaanza kuwapatia mafunzo wanasayansi watatu ambao watahusika ndani ya hii safari. Mwanasayansi wa kwanza alikuwa anatambulika kwa jina la Lee Sang-won, lakini pia kulikuwa kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Yojo. Vile vile bila kumsahau mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Sang-woo. Hao waungwana bwana, kabla ya kuondoka hili eneo walipata mafunzo ni jinsi gani ambavyo wataweza kufanya, lakini pia walipata nafasi ya kuongea maneno machache kwa wananchi ni kwa nini basi wameweza kuamua kuingia ndani ya hii mission ya kuelekea mwezini. Kila mtu alitoa sababu yake, ambapo hapa mmoja alisema ya kwamba anafanya hii safari kwa ajili ya familia yake, yani mke pamoja na mtoto wake, lakini pia mwingine akasema ya kwamba anafanya hii safari kwa ajili ya mtoto wake ambaye alikuwa bado hajazaliwa. Lakini kwa mtaalamu wetu Sungwoo, yeye alizungumza na kusema ya kwamba anafanya hii safari kwa ajili ya kuweza kukamilisha mission ambayo baba yake mzazi alishindwa kuweza kuifanya. Bana, huyu mtaalamu wetu Sungwoo kwanza alikuwa komando, lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya mtoto wa mwanasayansi aliyeweza kuhusika kuidesign space iliyoweza kufanya safari miaka 5 iliyoweza kupita. Hivyo leo alikuwa anahitaji kufanya hii safari kwa ajili ya kuweza kukamilisha mission ya baba yake ambaye alikuwa anahitaji sana aweze kukamilisha mission ya kuwapeleka wanasayansi wa nchini Korea mwezini. Lakini licha ya hali ya hewa kutokuwa nzuri sana katika safari ya kuelekea mwezini, leo taifa la nchini Korea kila mwananchi alikuwa yupo kwenye shauku ya kuweza kushuhudia space hii ikifanya safari ya kuelekea mwezini. Bwana, safari ikaanza, lakini wakiwa kwenye harakati za kuweza kukaribia mwezi, bwana, moja kati ya sola ambayo ilikuwa inapatikana kwenye space iliweza kupata itirafu. Hivyo hapa Sang-won pamoja na mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Yoni wao wakaweza kutoka kwa upande wa nje na kuanza kufanya marekebisho, na kwa upande wa ndani alikuwepo mtaalamu wetu mkali aliyekuwa anatambulika kwa jina Suwon. Bwana, kipindi ambacho Hyunjun alikuwa anaendelea na kufanya marekebisho, bwana, baada ya kuweza kufungua moja kati ya sehemu hapa akagundua kwamba sehemu hii ilikuwa inavujisha mafuta. Bwana, kabla hajaweza kukaa sawa, ulitokea mlipuko ambao ukapelekea mtaalamu wetu Yujun kuweza kupoteza maisha, lakini pia hali hii ikapelekea kupotea kwa mawasiliano kati ya space pamoja na watu waliokuwepo kwenye control room huku duniani. Lakini kwa upande wa mtaalamu wetu Sang-won, yeye aliweza kuumia na kabla hajaweza kupoteza maisha hapa aliweza kumpatia amri mtaalamu wetu Sang-won aweze kuwasiliana na watu wa control room duniani waweze kutuma msaada, kwani hapa safari ya kuweza kuelekea mwezini haitowezekana tena kutokana na kifaa chao kuweza kuharibika. Ebana, huku control room mambo akachafuka mbele ya waziri ambaye alikuwa anahusika na mambo ya sayansi. Hapa akaona tayari mishine yao ishakuwa faila, lakini baada ya muda bwana, mawasiliano aliweza kurudi, na hapa mtaalamu wetu Sungwoo akawaelezea kila kitu ambacho kilichoweza kutokea, lakini hapa vichwa vikaanza kuwauma. Je, watafanyaje ili waweze kumrudisha mtaalamu wetu Sungwoo duniani akiwa salama? Ndipo ikabidi waende kumtafuta mmoja kati ya injinia aliyeweza kuhusika kuidesign hii space miaka 5 iliyoweza kupita, kwani inasemekana ya kwamba watu walioweza kuhusika kuidesign hii space walikuwa ni wawili, ambaye mmoja alikuwa ni baba mtaalamu wetu Sungwoo aliyeweza kujitoa maisha yake yeye mwenyewe miaka 5 iliyoweza kupita, lakini wa pili alikuwa anatambulika kwa jina Kim Jaguki. Ebana, huyu mwamba yeye alifanikiwa kuweza kutoroka hili eneo na kwenda kuishi maisha ya kawaida baada ya kuweza kufeli misheni yake miaka 5 iliyoweza kupita. Lakini leo baada ya kuweza kumfuata na kumwambia kwamba mmoja kati ya mtu aliyeweza kukwama kwenye ile space alikuwa ni mtoto wa rafiki yake kipenzi alikuwa anatambulika kwa jina la Kyutai. Hivyo mwamba akaamua kuweza kurudi ndani ya hiki kitengo ili angalie ni jinsi gani ambavyo anaweza akamsaidia mtaalamu wetu Sungwoo aweze Kurudi duniani akiwa salama. Hivyo Mr. Kim baada ya kuweza kufika ndani ya control room hapa akaanza kumwelekeza mtaalamu wetu Sunwo jinsi ya kuweza kufanya, na Sunwo baada ya kuweza kufanya kila kitu ambacho alikuwa anaelekezwa na mtaalamu wetu Mr. Kim, hapa kifaa hiki kikaanza kufanya kazi na kurudisha matumaini kwa watu ambao waliokuwepo ndani ya control room, lakini pia hata kwa mtaalamu wetu Sunwo. Lakini hapa Sunwo akahitaji kuweza kufahamu jina la mtaalamu wetu ambaye alikuwa anamsaidia, na mtaalamu wetu Mr. Kim baada ya kuweza kumtajia jina lake mtaalamu wetu Sunwo akamwambia kwamba hawezi tena akafuata ushauri wake, kwani aliweza kushindwa kumlinda baba yake, lakini pia alisababisha wale wanasayansi miaka 5 iliyoweza kupita kuweza kupoteza maisha. Hivyo Sungho baada ya kuweza kuangalia picha za wale marafiki zake wawili alioweza kupoteza maisha, hapa aliweza kulia kwa uchungu kwelikweli, na akaamua kuweza kuchukua uamuzi wa kutokurudi nyumbani kwa sasa mpaka aweze kukamilisha hii mission ya kuweza kukanyaga mwezi. Lakini huku upande wa mtaalamu wetu Mr. Kim leo aliweza kumpigia simu mke wake wa zamani ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Humble. Bibi huyu ambaye kwa sasa alikuwa anafanya kazi ndani ya kitengo cha NASA. Hapa mtaalamu wetu akawa anahitaji kuweza kumuomba msaada, lakini bibi Humble akamwambia mume wa zamani ya kwamba jambo hilo haliwezekani na hawaruhusiwi kuweza kutoa msaada wowote. Lakini huku upande wa mtaalamu wetu Sunwo, yeye alifanikiwa kuweza kuifunga safari mpaka mwezini na kuweza kukanyaga, na baada ya kuweza kusimamisha bendera ya taifa lake la nchini Korea, hapa aliweza kutoa uniform za wale marafiki zake wawili na kuweza kuziweka chini, kisha akaweza kupiga picha hii akimaanisha kwamba hata marafiki zake wawili wameweza kukamilisha mission ya kuweza kufika mwezini. Suo akiwa mwezini alifanikiwa kuweza kuchukua baadhi ya sample, na hapa alifanikiwa kuweza kupata moja kati ya barafu na kuhifadhi vizuri, kisha akawapatia taarifa hizi viongozi wake ambao walikuwepo ndani ya control room. Lakini mtaalamu wetu Kim aliweza kupigiwa simu na mke wake wa zamani na kuambiwa ya kwamba afanye harakati za kuweza kumtoa mwanasayansi wao sehemu ile, kwani vipimo vinaonyesha kwamba muda si punde eneo lile litavamiwa na mvua ya vimondo. Bwana Suo akiwa pale bwana, mvua ya vimondo ikaanza kunyesha. Hapa akaambiwa kwamba inabidi aweze kufanya hima aelekee mpaka kwenye kifaa ambacho kilikuwa kinatambulika kwa jina la Lenda, na Suo aliweza kufanya hivyo, lakini kabla ya kuweza kufika kwenye kifaa cha Lenda bwana, kwa bahati mbaya aliweza kudondokea ndani ya shimo moja ambalo lilikuwa limechimbwa na mvua ya vimondo, lakini Suho alifanikiwa kutoka ndani ya hili shimo baada ya kuweza kuifunga kamba yake kwenye drone ambayo aliyokuwa nayo, na kisha safari ikampeleka mpaka ndani ya Lenda. Hapa kwa kutumia msaada wa watu waliokuwepo ndani ya control room ya huku duniani, Suho alifanikiwa kuweza kutoka hili eneo na safari ikaanza kuelekea mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna ile moduli, na kwa kuwa kwa sasa moduli ilikuwa inafanya kazi kwa kusuasua, hivyo hapa mtaalamu wetu Mr. Kim alifanikiwa kuweza kuliseti program zote kwenye ile moduli ili iweze kufanya kazi vyema. Suho alifanikiwa kuweza kuiunganisha ile moduli pamoja na Lenda, na hapa watu wote wakaanza kushangilia wakidhani ya kwamba mambo yote tayari yalishakaa sawasawa, lakini ghafla mvua ya vimondo bwana ikaendelea kuweza kunyesha. Hivyo hapa mtaalamu wetu Suho alikuwa anahitajika kuweza kutenganisha kati ya meduli pamoja na ile lenda, lakini kipindi ambacho mtaalamu wetu Mr. Kim alikuwa anaendelea kumpa maelekezo bwana, kwa bahati mbaya mtaalamu wetu Suho alivuta hewa ya amonia, hii ikampelekea kuweza kupata kizunguzungu, lakini pia kuanza kujisikia hali ya kuweza kupoteza fahamu bwana. Mambo yakiwa bado ni ya moto, mawasiliano yanapotea kati ya watu wa control room pamoja na mtaalamu wetu Suho, ambapo hapa mtaalamu wetu Suho alifanikiwa kuweza kuanguka sehemu ya mwezini ambapo kulikuwa kuna kiza cha hatari, lakini huku upande wa control room duniani wao wakazani ya kwamba mtaalamu wetu Suho tayari alishapoteza maisha. Watu wote tayari walikuwa wameshakata tamaa. Rais naye wa nchini Korea Kusini akaweza kutoa speech ya mwisho kwa ishara ya kuweza kuwaenzi wanasayansi hawa ambao walioweza kutoa maisha yao kwa ajili ya taifa lao la Korea. Lakini hata kwa upande wa mtaalamu wetu Mr. Kim, kipindi ambacho alikuwa amekata tamaa kabisa bwana, mke wake wa zamani alifanikiwa kuweza kumtumia meseji ya maelekezo ni jinsi gani ambavyo anaweza akawasiliana na mtaalamu wetu Suho na kumwambia kwamba asikate tamaa, kwani Suho bado yupo hai, hivyo aweze kufanya juu chini kwa ajili ya kuweza kumsaidia kumrudisha duniani akiwa salama. Lakini pia mke wa zamani wa mtaalamu wetu Mr. Kim hapa akafanikiwa kuweza kumtumia video ambayo ikimuonyesha mtaalamu wetu Mr. Suho akiomba msaada, na video hii bibie mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu pamoja na mtaalamu wetu Mr. Kim alifanikiwa kuweza kuiupload kwenye mtandao wa YouTube. Video iliweza kupata viewers wa kutosha, na hapa vyombo vya habari mbalimbali duniani vikaitumia video hii kwa ajili ya kuweza kutoa habari juu ya mwanasayansi aliyeweza kukwama mwezini ambaye alikuwa anahitaji msaada wa hali na mali. Na kutokana na hii video, NASA pamoja na taifa la Korea wakaanza kufanya kazi pamoja kwa lengo la kuweza kumsaidia mtaalamu wetu Sunwo aweze kutoka ile sehemu akiwa salama. Na ili mtaalamu wetu Sunwo aweze kusaidiwa hapa, akawa anahitajika aweze kuiwasha Ile lenda ili aelekee mpaka sehemu ambapo kulikuwa kunapatikana wanasayansi kutoka nchini Marekani, lakini misheni hii iliweza kushindikana. Na hapa mtaalamu wetu Sunho akakata tamaa na akaamua kuweza kuzima oksijeni ndani ya hii mashine ili aweze kupoteza maisha. Lakini kabla ya kuweza kuchelewa zaidi, Sunho akaamua kuweza kupasuka mbele ya hawa waungwana na kuambia kwamba anaomba sana msamaha, kwani miaka 5 iliyoweza kupita baba yake mzazi aliweza kugundua ya kwamba ile space kabla ya kuweza kuondoka kufanya safari kuelekea mwezini kulikuwa kuna hitilafu ndani ya injini, lakini hakuweza kutoa taarifa kwa viongozi wake. Hivyo anaamini kabisa kwamba baba yake mzazi alikuwa ndiyo mtu aliyeweza kusababisha mpaka wale waungwana wengine kuweza kupoteza maisha. Lakini siku hii ya leo mtaalamu wetu Kim anamwambia Sunho ya kwamba hizo taarifa sio sahihi, kwani siku chache kabla ile space kuweza kufanya safari baba yake na mtaalamu wetu Mr. Sunho aliweza kumfuata mtaalamu wetu Mr. Kim na kumpatia taarifa ya kwamba kuna injini ya ile space kulikuwa kuna hitilafu, hivyo safari hiyo iweze kuahirishwa. Lakini mtaalamu wetu Mr. Kim aliweza kukataa, kwani safari ile iliweza kuahirishwa mara kadhaa. Hivyo alikuwa nadhani ya kwamba kama endapo wakiacha kufanya hii safari basi serikali inaweza kuahirisha kuwekeza katika hii programu. Hivyo Mr. Kim anasema kwamba yeye kipindi kile alikuwa ni director, hivyo makosa yote yeye ndio aliyeweza kuyasababisha na si baba mtaalamu wetu Sunho. Na baada ya kuweza kuyasikia haya maneno, mtaalamu wetu Sunho aliamua kuweza kuiwasha oksijeni, na huku upande wa pili Bibi Hambo akaamua kuweza kuwapigia simu wale wanasayansi kutoka kwenye taifa la Marekani na kuambia ya kwamba wafanye juu chini kwenda kumsaidia mtaalamu wetu Sunho, kwani wasiweze kusikiliza amri yoyote kutoka kwenye serikali yao, bali waweze kuangalia utu, kwani nao pia wametoka kwenye mataifa tofauti, na kwa sasa kulikuwa kuna mwanasayansi ambaye sio wa taifa lao, bali alikuwa ni mwanasayansi mwenzao. Hivyo kwa haya maneno wanasayansi hao bwana alifanikiwa kwenda kumsaidia mtaalamu wetu Sunho na kuweza kumrudisha duniani akiwa salama, na hapa akawa ametimiza ndoto ya marehemu baba yake, lakini pia akawa ameleta heshima kubwa katika taifa lake la Korea. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya The Moon. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kuweza kupata vigongo vikali kila siku.